Hivi unafahamu kwamba ipo siku jua letu litakufa? Sikiliza nikueleze. Kuna siku hydrogen iliyoko ndani ya jua itaisha. Tukumbuke kwamba hydrogen ndio nishati ambayo huwa ndani ya nyota zote kule ndani kabisa, ikichoma na kuzalisha moto mkali unaoleta presha kubwa ambayo huifanya nyota iwe na balance hewani. Presha hii hupambana kutafuta mahali pa kupumulia au kutoka nje ya nyota, lakini huzuiliwa na gravity iliyo nje ya nyota hiyo. Nguvu hizi mbili, inayotoka nje na ile inayotoka ndani, huifanya nyota iwe na balance, yaani isianguke. Hydrogen hii huendelea kuungua, lakini baada ya mabilioni ya miaka huisha. Wakati hydrogen ya jua letu itakapoisha, kama ilivyo kwa nyota zingine, nalo litaanza kufa. Wanasayansi wanakadiria kwamba hydrogen ya jua letu itaisha miaka karibu bilioni 5 ijayo. Hydrogen hiyo ikishaisha, helium iliyo ndani ya jua itaendelea kuungua na kuifanya nyota hii iendelee kuwa hai, ingawa kuanzia wakati hydrogen imeisha, nyota au jua letu litaanza kufa mdogo mdogo. Helium itaisha baada ya muda mfupi, na muda mfupi hapa namaanisha inaweza kuwa hata miaka milioni 200. Wakati huu ambapo hydrogen itakuwa imeisha, jua litakuwa linaanza kuvimba, litatanuka na litakuwa kubwa sana kiasi kwamba litazimeza sayari za Mercury, Venus na dunia yetu na hata sayari nyingine. Ni katika steji hii jua litakuwa limeanza kumomonyoka matabaka yake ya nje na kufanya liwe na mwonekano wa rangi nyeupe sana, na hapa litaitwa white dwarf, ambapo joto lake litakuwa limepungua kwa kiasi fulani. Baada ya hapo jua litaendelea kuvimba zaidi, na ndipo sasa itafika mahali ambapo litalipuka, na baada ya kulipuka huku ndio itakuwa ni pumzi yake ya mwisho. Mlipuko huu huitwa supernova. Jua likishalipuka, kitakachobaki ni tufe dogo jeusi ambalo halitakuwa na joto tena wala halitatoa tena mwanga. Hapa litaitwa black dwarf. Sehemu ya ndani ya hii black dwarf hubaki pamoja na wingu kubwa sana la gesi ya moto ambalo huitwa nebula. Wanasayansi wanakadiria kwamba kulipuka huku kwa jua, yani supernova ya jua letu, kutatokea miaka bilioni 7 hadi 10 kutokea sasa. Kila nyota ina kifo chake, na kifo cha nyota huitwa supernova. Supernova ni mlipuko mkubwa sana wa nyota ambapo ndio steji ya mwisho kabisa ya maisha ya nyota. Mlipuko huu huandamana na sauti kubwa sana na mtikisiko mkubwa mno na mwali mkali sana. Swali ni kwamba je, tunaweza kuhisi au kuona tukio la supernova angani? Ni vigumu kushuhudia kwa macho matupu au kuhisi tukio la supernova kwa sababu ya umbali zilipo nyota kutoka huku duniani. Ila wanasayansi wa anga hushuhudia supernova angalau mara mbili kwa karne moja. Hii hapa ni RGS TV na mimi ni Raphael Mtui.